Kwa watazamaji wetu wale ambao wako katika mrengo huo, basi ni Gideon Maina. Mtazamaji, jopo kazi lililobuniwa kuwachunguza makamishna wanne wa tume ya IEBC limekamilisha vikao vyake. Jopo kazi hilo linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule sasa limeanza mchakato wa kuandika ripoti ambayo itakayowasilishwa kwa Rais William Ruto na kuarifu iwapo makamishna hao wanne ambao ni Irene Masit, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Juliana Cherera watachukuliwa hatua kutokana na mienendo yao wakati wa uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka jana. Mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Baada ya miezi miwili ya kuwahoji mashahidi wa pande zote mbili kwenye mchakato wa kuwabandua makamishna wa IEBC Irene Masit, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Juliana Cherera, jopo kazi lililobuniwa limetamatisha vikao vyake na kuanza mchakato wa kuandaa ripoti ya mapendekezo kwa Rais William Ruto.
Will retire as members of this tribunal to consider the evidence that was before us, tendered before us, consider the submissions, consider the law, and consider the constitution, and find out what kind of recommendation we will give to the appointing authority in relation to the task that was given to us through the appointment.
Kikao cha mwisho kikitoa fursa kwa mawakili wa upande wa washtakiwa na walalamishi kuwasilisha hoja zao za mwisho. Wakili Donald Kipkorir wa mshtakiwa Irene Masit akilitaka jopo kazi kufutilia mbali ushahidi wa mwenyekiti mstaafu wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wastaafu Profesa Abdi Guliye na Boya Molu, huku kukiwa na pingamizi kali kutoka kwa wakili Peter Munge wa upande wa malalamishi.
These are people unworthy to be witnesses. To call someone else to step down or to be convicted for breaking the law. When them they are consistent serial breakers of the Constitution and the law. The courts have time and again said the two are poster children of impunity. My Lord, the Supreme Court in its judgment did not blame Commissioner Irene Masit of any offense, and you cannot be invited to find her blameworthy when the Supreme Court did not find. My Lord, that will be dangerous.
They were present, they saw what happened, and they corroborated each other in terms of the allegations that we've presented and before you. They cannot be said to be hearsay evidence. The wise thing would have been for the commissioner to take the witness stand and rebut. She did not rebut any of those evidence of fact, however serious they are.
Wafula Chebukati, Profesa Abdi Guliye na Boya Molu kwenye ushahidi wao walielezea jopo kazi hilo uwepo wa mikutano kati yao na wandani wa Azimio la Umoja, ambapo walitakiwa kubadilisha matokeo ya kura ya urais kupendelea Raila Odinga.
They were present in these meetings, and they want her to be blamed for meetings they participated in. It's like those men bring the woman to Jesus. When them, they were part of the act. So if there was any blameworthiness on the events of August 15, then Marjan, Guliye, Molu, and Chebukati cannot be saints. You're being invited to separate the commissioners from Irene Masit.
Commissioner Irene Masit was called out by her colleagues, commissioners and chair, has since found her out, and she opted not to challenge that. We submit the proper recommendation is for her removal. She is not fit at all to be a commissioner of an independent commission, as is IEBC.
Jopo kazi linatarajiwa kuwasilisha ripoti ya mapendekezo yao haraka iwezekanavyo kwa Rais William Ruto, ambaye atalazimika kutekeleza mapendekezo hayo.